Karibu kwa taarifa kamili. Tuko na Freshia Wanjiku upande wa lugha ya ishara. Wakenya wanatazama kwa makini kuona iwapo kuna kesi ambayo itafikishwa mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu yaliyotolewa hivi majuzi. KTN imedokezewa kuwa wanaazimio wamo mbioni kuhakikisha kuwa wamekusanya ushahidi wa hali ya juu kudhihirisha kuwa kulikuwa na udanganyifu kwenye matokeo hayo ya uchaguzi yaliyomtangaza William Ruto kama rais mteule. Lakini ni yepi ambayo yatakuwa ya msingi kwenye kesi hiyo? Ni ushahidi wa aina gani unaotarajiwa? Mwanahabari wetu Daniel Kariuki na maelezo zaidi.
Ubabe wa mawakili unatarajiwa kuonekana tena karibuni kwenye mahakama ya upeo. Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga tayari amedokeza ataelekea mahakamani kupinga matokeo akidai hayakuwa halali. Odinga amedai mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alienda kinyume cha katiba kumtangaza William Ruto kama rais mteule.
Hatutakubali mtu mmoja ajaribu kuleta vurugu katika taifa letu, kujaribu vile vile kubadilisha yale ambayo Wakenya wameamua kama watu moja. Wakenya hawatakubali, hatutakubali.
Macho yanasalia kwa maswala ambayo yataangaziwa kwenye kesi itakayowasilishwa mahakamani.
For us, we already have an appreciation of what to expect. One being the qualitative aspect, the neatness of the process, the integrity of the electoral process. You know, one of the outcomes or one of the key issues that the Supreme Court in 2017 has said was that the election that we're having as a country is a process. It's not an event.
Wazo la kutangaza matokeo na Wafula Chebukati kabla ya kuthibitishwa kwa matokeo ya maeneo bunge kadha wa kadha kama ilivyodaiwa na makamishna ambao wametupilia mbali matokeo haya, huenda ikawa moja ya swala muhimu kwenye kesi hiyo.
I want to further commend the heroism of the four commissioners, the majority of the IEBC, who stood up to the bullying and the illegal conduct of Mr. Chebukati.
Article 138 bestows upon the Commission holistically with the mandate of tallying and verifying the votes that are coming all over the country with respect to forms 34A and B, and general tallying before it gets to the chairperson to declare the result. So already they have questioned that process.
Mawakili wadai kuwa kesi hii huenda ikahusisha kujitenga kwa makamishna wanne na matokeo ya uchaguzi, wakidai kuwa nambari ya kura ilivuka 100%.
Those four commissioners are talking about a number of things that are questioning the integrity of the electoral process with respect to how the tallying has been done, with respect to how the verification of those particular numbers have been done.
Wakili Suleiman Bashir amesema kuwa fomu 34A, 34B na 34C itakuwa kwenye kesi hii, kwani tayari imedokezwa kuwa zilikuwa zinahitilafiana na baadhi ya matokeo. Katika kesi ya mwaka 2017 ambayo ilifikishwa na muungano wa NASA na kutupilia mbali matokeo ya uchaguzi uliokuwa umetangaza Rais Uhuru Kenyatta kama rais mteule, ni maswala kama haya tu ambayo yalijitokeza kuhusiana na uhalali wa matokeo ya uchaguzi.
The neatness of the process, the integrity of the process, the openness of the process, the transparency of a bit of it, the aspect of the opaqueness, which the four commissioners have alluded to. These are the issues that are referred to as the qualitative aspect of it. It's about the quality of it.
IEBC ilijipata pabaya mwaka 2017 kuhusu matokeo, mahakama ikidai kulikuwa na utepetevu wa kutoa matokeo kwenye uchaguzi huo na kuondoa imani kuhusu uchaguzi huo. Je, iwapo kesi itafikishwa mahakamani katika saa chache zijazo, uamuzi utakuwa upi mara hii? Daniel Kariuki, KTN News.